Mimi kwa jina naitwa Aretas James Lyimo, ni Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Tuko hapa Mtwara kwenye tukio hili la uwashaji wa Mwenge kwa sababu Mwenge ni sehemu mojawapo ambayo unatembea nchi nzima kwa ajili ya kukemea maovu na kuhakikisha kwamba maovu yanaondoka kwenye jamii. Na sisi kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, dawa za kulevya ni sehemu mojawapo ya maovu ambayo yanakemewa na Mwenge. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya Mwenge na tuko hapa kwa ajili ya kuitaka jamii kuhakikisha kwamba inaachana na biashara ya dawa za kulevya, inaachana na matumizi ya dawa za kulevya, na mwisho wa siku katika mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba Tanzania itakuwa free katika kutumia madawa ya kulevya, itakuwa haipo katika kutumia madawa ya kulevya, na tunahakikisha kwamba Tanzania nzima na watu wote na wananchi wote tunahakikisha kwamba hakutakuwa na matumizi ya madawa ya kulevya nchini. Na ndio dira yetu na ndio lengo letu na ndio mapambano yetu dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya. Mimi kama kamishna mpya wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, malengo yangu ambayo nimeingia nayo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza na kudhibiti kabisa usambaaji wa madawa ya kulevya, lakini pia tunahakikisha kwamba tunapunguza uhitaji wa madawa ya kulevya nchini.
Kusema mpira mguu kinyesi huko Mtwara wanapojipa kuokoa wapiganaji na dhahabu yao ambayo ni korosho. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Kwa hiyo tutoe wito kwa watumiaji wote wa madawa ya kulevya kuacha wenyewe kutumia madawa ya kulevya, lakini pia kwa wale wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya tunatoa wito kwao kuacha kabisa hiyo biashara ya dawa za kulevya, kwa sababu kuanzia sasa hivi tutafanya operation kabambe nchi nzima, lakini tutahakikisha kwamba vijiwe vyote vya wauzaji na watumiaji wa madawa ya kulevya tunavisambaratisha, na tutafanya operation kabambe nchi nzima, tutakamata wote wanaouza madawa ya kulevya.
Asante, asante sana kwaya ya utumishi wa umma hapa Mtwara.
Lakini pia tutahakikisha pia tutafanya operation kwenye vijiji vya mikoa yote kuhakikisha kwamba wale wote wanaolima bangi, mirungi, tunahakikisha kwamba tunawakamata na kuteketeza mashamba yao.
Mtwara oye! Mwenge oye! Sasa wakati tukisubiri sekunde chache kutoka hivi sasa, mgeni rasmi anatarajia kuwasili, nitaomba niwapitishe kwenye ratiba ama utaratibu utakavyokuwa kuanzia mapokezi yake Mheshimiwa mgeni rasmi mpaka kwenye kuondoka kwake.
Kwa hiyo tutoe wito kwa jamii nzima, mashirika ya dini, jamii na serikali kwa ujumla kwamba tuhakikishe kwamba tunatoa taarifa mbalimbali za madawa ya kulevya kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ili tuweze kufanikisha operation mbalimbali tutakazozifanya nchini kudhibiti matumizi ya madawa ya kulevya.
Lakini wakati huo huo nikifikiri nikimaliza kutaja hii ratiba na nyinyi mnajiandaa, nikimaliza mtapanda jukwani kusikiliza kikundi kile cha Makemkem.
Kwa hiyo tuombe jamii na tutoe wito kuhakikisha kwamba hii nchi madawa ya kulevya yana madhara makubwa sana, yanapoteza kazi ya taifa.
Baada ya ratiba iliyopo hivi sasa kukamilika, ambapo ni wananchi kuingia uwanjani pamoja na viongozi mbalimbali, mgeni rasmi mara moja ataingia katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona, na atakapofika kutakuwa na ratiba ifuatayo.
Kwa hiyo tukisaidiana wote kama jamii tutahakikisha kwamba tunadhibiti matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini cha kwanza tutakachoanza nazo ni vijiwe vyote vya wauzaji wa madawa ya kulevya. Lengo tunapunguza dimandi, tunapunguza uhitaji wa madawa ya kulevya, lakini pia tutapambana sambamba na wale wote waletaji madawa ya kulevya kutoka nchi za nje, lakini nje ya mipaka na ndani ya mipaka yetu.
Kwanza itakuwa ni itifaki ya kuvalishwa skafu ya heshima kutoka kwa vijana wa halaiki ambao wameandaliwa, lakini atapokea salamu za heshima hapo hapo kwenye.
Lakini pia tutaimarisha ushirikiano wa Tanzania kikanda.